Katika uchaguzi huu chama cha CUF kimeshughulikiwa vizuri sana, kimeshughulikiwa barabara. CUF ilikuwa na wagombea wenye mvuto mkubwa wa kushinda uchaguzi katika majimbo mbalimbali yakiwemo jimbo la Kaliua, Mtwara vijijini, Mbagala, Temeke, Handeni mjini, Handeni vijijini, Kondoa vijijini, Newala, Nanyamba, Masasi mjini, Liwale, Kilwa Kaskazini, Kilwa Kusini na majimbo mengine. Hata hivyo, vyombo vya usalama na tume ya uchaguzi walihakikisha hakuna mgombea wa CUF anayetangazwa kushinda hata jimbo moja. Kasoro katika zoezi zima la kupiga kura, tume ilitangaza vituo 99,911 vya kupigia kura. Kwa idadi hiyo waliotangazwa, kila kituo kingekuwa na wastani wa wapiga kura 328. Kuna vingine vilikuwa na wapiga kura wengi zaidi hapo, vingine wachache kidogo, lakini wastani ulikuwa wapiga kura 328. Tume Huru ya Uchaguzi, na huru ile unaiweka katika quotation marks, ya taifa ilitangaza matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 29 Oktoba 2025. Tume hiyo imemtangaza Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mshindi wa kiti cha urais kwa asilimia 97.66 ya kura halali milioni 32,678,844 zilizopigwa. Huu ushindi uliotangazwa ni mkubwa kuliko ule ushindi wa Dr. John Pombe Magufuli mwaka 2020 ambaye alitangaziwa kwamba amepata asilimia 85. Haidhuru watu walioshiriki katika uchaguzi kidogo ilikuwa kama nadhani asilimia 50 hivi. Na vile vile ushindi uliotangazwa wa Dr. Samia Suluhu Hassan unapikwa hata ushindi wa Mwalimu Nyerere alioshinda wakati wa uchaguzi wa mwaka 1962 wakati tunaingia katika jamhuri, na alimshinda Zuberi Mtemvu wa chama cha African National Congress ANC kwa asilimia 95. Na wakati ule wapiga kura waliokuwa wanapiga kura hawakuzidi hawakufika hata milioni 2. Lakini Mama Samia katika wapiga kura milioni 32 amepata asilimia 97.66. Ni jambo la kushangaza kuona ushindi wa kiwango hiki ukitangazwa, lakini serikali ilifunga internet kwa siku 4 mfululizo. Shughuli za habari na mawasiliano zilikuwa zimesimama, na hata Mufti wa Tanzania alitoa tamko kuwataka Waislamu wasiende misikitini siku ya Ijumaa, waswalie nyumbani kwa hofu ya usalama. Swali la msingi, kama wananchi wanaipenda CCM na Mama Samia kwa kiwango hichi, ni kwa nini serikali inahofia maandamano na vurugu toka kwa wahuni wachache? CCM inapendwa kweli, asilimia 97 wamepiga kura, asilimia 87 ya watu walioandikishwa kwenye daftari la kupiga kura wamejitokeza kumpigia kura. Halafu pana hofu hata kuapishwa, wameapisha kinyemela bila kuweza kuwakaribisha wapiga kura wanaompenda sana. CUF inasisitiza kuwa matokeo yaliyotangazwa hayawakilishi uhalisia wa kura zilizopigwa. Ni matokeo ya kupikwa, yamevunja misingi ya haki, uwazi na uhalali wa kidemokrasia. Serikali imepoteza kabisa imani kwa wananchi ndani na nje ya nchi. Lakini bila haya, na tena hawa ni majaji, wanasema asilimia 87, asilimia 87 ya wapiga kura wamejitokeza kupiga kura, jambo ambalo haliwezekani kwa hali ilivyokuwa kwenye vituo. Bila haya, bila haya, wanasema watu milioni 32 wameshiriki katika kupiga kura. Ndugu zangu, hili ni jambo la aibu, jambo la fedheha. Watu ambao ndio unadhani kwamba kidogo afadhali wamekuwa ni majaji, waweze kulinda heshima zao, wanaenda kutangaza uchaguzi matokeo kama vile mambo yote yalikuwa shwari, hakuna tatizo lolote lililotokea. Ni Watanzania wenzetu, unabaki mtu unasikitika, hivi tumefikia wapi sisi? Tumefikia wapi? Uchaguzi huu umetazamwa na waangalizi wa uchaguzi. Nililopata bahati baada ya mtandao kufunguliwa, umefunguliwa jana au juzi jioni, ndio ala, kumbe kuna mambo mengi yalikuwa yanatupita tu hapa. Nikaiona hii taarifa ya watazamaji wa SADC ambao wamesema kabisa uchaguzi huu haukidhi viwango. Ujumbe wa uangalizi wa uchaguzi wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika ukiongozwa na Mheshimiwa Richard Msowoya uliwasili nchini kufuatilia uchaguzi mkuu wa Tanzania wa Oktoba 2025 kwa mujibu wa kanuni za SADC kuhusu uchaguzi wa kidemokrasia. Katika taarifa yake ya awali imeeleza kuwa ingawa baadhi ya taratibu za kisheria zilifuatwa, mazingira ya uchaguzi hayakuwa huru, hayakuwa ya haki wala kuaminika kikamilifu kutokana na kukandamizwa kwa vyama vya upinzani, ukosefu wa uhuru wa vyombo vya habari, matumizi ya nguvu ya dola na dosari katika uendeshaji na uwazi wa matokeo. Kutokana na hali hiyo, ujumbe huu wa SADC uliokuwa unatazama umehitimisha kuwa uchaguzi wa 2025 haukidhi viwango vya SADC vya uchaguzi huru, wa haki na wa kuaminika, na umetaka hatua za haraka kurejesha imani ya wananchi na mustakabali wa demokrasia nchini. Baada ya kushauriana na viongozi wenzangu wa kamati ya uongozi ya Baraza Kuu, CUF inatamka wazi kuwa uchaguzi mkuu wa 2025 haukuwa huru, haukuwa wa haki wala wa kuaminika. Ni ubakwaji mwingine wa demokrasia. Matokeo yaliyotangazwa hayana uhalali wa kidemokrasia. Chama kinaitaka jamii ya kimataifa, mashirika ya kikanda, ya ndani ya nchi na wananchi wenyewe kwa ujumla kushinikiza kwanza kuundwa serikali ya mpito, caretaker government. CCM itatufikisha pabaya, imetufikisha pabaya, haiaminiki kabisa. Tunahitaji pawepo na serikali ya mpito itakayosimamia mchakato wa mpito wa kisiasa na kukamilisha upatikanaji wa katiba ya demokrasia inayotokana na maoni ya wananchi, kuunda tume ya uchaguzi iliyo huru kweli na isiyodhibitiwa na chama tawala, iandae uchaguzi huru na wa haki, kulinda haki za binadamu kwa kufanya mageuzi ya mahakama na vyombo vya dola, hususan polisi na usalama wa taifa. Watu wakiwa wanaandamana, hukumu yao sio kupigwa risasi, hukumu yao ni kukamatwa na kupelekwa mahakamani kama wanaandamana kinyume cha utaratibu, sio kupigwa risasi. Kuna watu ambao wala walikuwa hawaandamani. Unahitaji uwe na jeshi la polisi ambalo sio jeshi la polisi. Wanaita wakati mwingine tunafanya makosa kuita hii ya police force, wao wanaona kutumia nguvu. Tunahitaji tuwe na police service, huduma za polisi za ulinzi wa raia na mali zao. Tunahitaji kujenga taasisi madhubuti ya mapambano dhidi ya rushwa. Huku kung'ang'ania kubaki madarakani ni kwa sababu ya rushwa. Rushwa ikikithiri na tamaa za utajiri, unaona kwamba lazima tu mimi niwe rais. Tupate taasisi madhubuti ya kuweza kupambana dhidi ya rushwa, na vile vile kujenga misingi ya uchumi jumuishi unaokuza uchumi na kuzalisha ajira kwa wingi kwa vijana wetu. Ni hatari sana, vijana wa Tanzania wameanza kukata tamaa, na vijana wakikata tamaa ni hatari. Lazima tujenge misingi imara ya uchumi jumuishi ambao utawapa matumaini vijana kwamba na wao pia wanaweza kuwa na maisha bora na maisha mazuri. La pili, kufanikisha mazungumzo ya kitaifa ya kuunda serikali ya mpito. Wafungwa wote wa kisiasa na hususan Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chadema, waachiwe huru mara moja. Tatu, kufanyika kwa uchunguzi huru wa mauaji, uvunjaji wa haki za binadamu, uharibifu wa mali na uhalifu katika wakati huu wa uchaguzi. Nne, tunawapa pole ndugu na jamaa wote waliopoteza ndugu na wapendwa wao katika mauaji yaliyofanyika katika kipindi cha uchaguzi. Kuomboleza vifo vya Watanzania wenzetu, bendera za CUF zitapandishwa nusu mlingoti nchi nzima kwa mwezi mmoja kuanzia leo. Natoa taarifa kwamba bendera zetu zipandishwe nusu mlingoti kuomboleza vifo vya Watanzania wenzetu ambao wamepata janga la kupoteza maisha. Tano, CUF Chama cha Wananchi kinawaomba Watanzania wanaopenda haki nchini kote kufanya ibada maalum siku ya Jumatatu tarehe 10 Novemba 2025 kwa kufunga kula mchana na kufanya dua na maombi baada ya kufungua, kila mtu kwa imani yake. Dua na maombi yajikite kumuomba Mwenyezi Mungu kupitisha hukumu ya haki dhidi ya wale waliosababisha mauaji na yale yote yaliyotendeka katika uchaguzi mkuu wa 2025. Chama cha CUF kinaendelea kusimama na wananchi kutetea haki, demokrasia na uhalali wa maamuzi ya raia wa Tanzania. Hii ni nchi yetu sote, maamuzi ya raia lazima yaheshimiwe.